Nam, salamu zetu za dhati zipate kuwafikieni popote mlipo, wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, huku tukitumainia kwamba mnaendelea vizuri na hiyo ndio furaha yetu, na basi tunawakaribisheni tena kusikiliza awamu hii ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa wale ambao wanazidi kujiri katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia masuala ya kiusalama, kisiasa na hata kidiplomasia. Na tutakwenda kuanzia na habari kutoka jeshini na ambako jeshi la FARDC limetangaza kuwa siku ya Alhamisi tarehe 16 Aprili limefanikiwa kukamata shehena kubwa ya silaha na risasi zinazodaiwa kumilikiwa na kundi la wanamgambo la Convention pour la Revolution Populaire CRP yake Bwana Thomas Lubanga katika operesheni iliyofanyika maeneo ya Gina katika wilaya ya Djugu mkoani Ituri. Kwa mujibu wa mamlaka za kijeshi, silaha zilizokamatwa ni pamoja na bunduki 10 za kivita aina ya AK-47, risasi nyingi za vita pamoja na magazini zipatazo 27. Vifaa hivyo vilikuwa vimefichwa katika eneo linalodaiwa kutumika kama ghala la silaha na wapiganaji wa kundi hilo, kulingana na taarifa za jeshi. Msemaji wa FARDC katika Ituri amesema operesheni hiyo ni sehemu ya mfululizo wa mashambulizi yanayoendelea yenye lengo la kuvunja mitandao ya makundi yenye silaha ambayo bado yanafanya kazi katika eneo hilo. Pia alisifu ushirikiano unaoongezeka wa wananchi na wa maeneo husika wanaochangia zaidi katika juhudi za kurejesha usalama baada ya miaka mingi ya vurugu. Katika muktadha huo huo, jeshi linaripoti pia kukamatwa kwa mtu mmoja anayeshukiwa kuwa kiongozi wa kundi la CRP ambaye pia anatajwa kuwa kiongozi wa zamani wa kijiji cha Jaiba. Inadaiwa alikamatwa katika eneo la Mahagipor alipokuwa akirejea kutoka nchini Uganda baada ya kutambuliwa na kutolewa taarifa na wakazi wa eneo hilo. FARDC imetoa tena wito kwa makundi yote yenye silaha yaliyosalia kuweka chini silaha na kujiunga na programu za amani zinazoendelea. Kwa mujibu wa msemaji wa jeshi Lieutenant Jules Ngongo, alisema kuwa hii ni ishara muhimu kwa wote wanaoendelea kuvuruga usalama, akiwahimiza kujisalimisha na kuingia katika mchakato wa kuachana na mapigano na kujumuishwa tena katika jamii. Operesheni hii mpya inaungana na mfululizo wa hatua zinazochukuliwa dhidi ya CRP katika eneo hilo, ambapo baadhi ya wapiganaji wake tayari wamejiunga na mpango wa kuondoa silaha, kuvunjwa kwa makundi yenye silaha na ujumuishaji wa kijamii PDDRCS katika juhudi za kurejesha amani ya kudumu katika mkoa wa Ituri. Na serikali ya mkoa wa Kivu Kusini hiyo Jumamosi tarehe 18 Aprili mwaka huu imetoa tamko la kulaani madai ya ujenzi wa kituo cha kijeshi kinachohusishwa na wanajeshi wa Rwanda RDF katika kijiji cha Mumosho kilichopo katika sheferia Kabare. Kwa mujibu wa mamlaka za mkoa, eneo hilo kwa sasa linadaiwa kuwa chini ya ushawishi wa muungano wa AFC M23 RDF. Katika taarifa rasmi iliyosainiwa na msemaji wake Metre Luganywa Bashizi Didier Kabe, serikali ya mkoa inasema inategemea ushuhuda wa vyanzo vya ndani vinavyodai kuwepo kwa wanajeshi wa Rwanda walioingia hivi karibuni na wanaoshukiwa kushiriki katika ujenzi wa miundombinu yenye matumizi ya kijeshi. Mamlaka za mkoa huo zimeelezea hali hiyo kama ongezeko la hatari la kiusalama na zinasema ni ukiukaji mkubwa wa mamlaka ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Zinataka kusitishwa mara moja kwa shughuli hizo za kuondoka bila masharti kwa vikosi vyote vya kigeni vilivyopo katika ardhi ya Kongo. Katika mawasiliano yao, viongozi wa Kivu Kusini pia wanakumbusha tukio la awali lililoripotiwa mwaka 2025 ambapo walikuwa tayari wameonya kuhusu ujenzi wa kituo kingine cha kijeshi katika eneo la Bwando katika kisiwa cha Ijwi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa tarehe 7 Septemba mwaka 2025, kikosi cha takriban wanajeshi wapatao 750, yani 750 militaire wa Kinyarwanda waliripotiwa kuingia usiku katika kijiji cha Bwando katika grupema ya Mugote kupitia njia ya Musoko. Mamlaka za mkoa zilidai kuwa wanajeshi hao walianza ujenzi wa kituo cha kijeshi na baadaye kueleza kuwa uwepo huo ni uvamizi unaofanyika chini ya kivuli cha uasi wa AFC M23.
Madai haya yanatolewa katika mazingira ya hali ya usalama iliyotete sana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo serikali ya Kongo mara kwa mara inaripoti kile inachokiita uvamizi na shughuli za kijeshi za vikosi vya kigeni au makundi ya waasi wanaofanya kazi katika eneo hilo. Hali hii inaendelea kuongeza hofu kuhusu uthabiti na ulinzi wa mipaka ya taifa katika sehemu hiyo ya nchi. Tukisalia huko huko mkoani Kivu Kusini, baadhi ya vyanzo vya ndani katika mkoa huo vinaripoti kuwepo kwa madai ya kupelekwa kwa mainjinia wa Rwanda katika eneo la migodi la Twangiza Mining uliopo katika maeneo ya mashariki mwa Kongo. Inadaiwa kuwa wataalamu hao wanahusika na kusimamia shughuli za kiufundi katika eneo ambalo kwa sasa linadaiwa kuwa chini ya udhibiti wa muungano wa AFC M23 RDF, kwa mujibu wa taarifa hizo hizo za ndani. Kwa mujibu wa taarifa zilizokusanywa eneo hilo, shughuli za mgodi wa Twangiza zinaonekana kuanza kurejea hatua kwa hatua licha ya changamoto za kiusalama zilizoripotiwa katika miezi ya hivi karibuni. Mwezi Oktoba mwaka 2025, mashambulizi ya anga yaliripotiwa kulenga miundombinu muhimu ya mgodi huo, ikiwemo hifadhi za mafuta na mitambo ya kuzalisha umeme katika mazingira ya mvutano uliotokana na jitihada za kurejesha uchimbaji wa madini katika maeneo yanayodaiwa kudhibitiwa na makundi yenye silaha. Hata hivyo, licha ya uharibifu huo, baadhi ya mashahidi wa eneo hilo wanasema kuwa vifaa vipya na nishati vimewekwa kwa siri karibu na mgodi ili kuwezesha kurejea kwa sehemu ya uzalishaji. Chanzo kimoja kilichopo eneo hilo kinasema kuwa shughuli za uchimbaji sasa zinaendelea kwa siri kubwa licha ya uharibifu uliosababishwa na matukio ya kijeshi ya awali. Aidha, taarifa nyingine kutoka eneo hilo zinaeleza matukio ya vurugu yaliyotokea mwishoni mwa mwezi wa tatu, yani mwezi Machi, ambapo zaidi ya watu 10 walipata kuuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa. Inaripotiwa pia kuwa watu wenye silaha waliwataka wachimbaji wadogo wadogo, yani les creuseurs artisanaux, kukabidhi madini waliokuwa wameyachimba, hali iliyoongeza mvutano kati ya wananchi na makundi yanayodaiwa kuwepo katika eneo hilo. Matukio haya yanaendelea kutokea katika mazingira ya hali ya usalama isiyothabiti mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo sekta ya madini imekuwa kitovu cha migogoro ya kiusalama, kiuchumi na kijeshi, huku madai ya uchimbaji haramu na udhibiti wa maeneo ya madini na makundi yenye silaha yakiendelea kujitokeza mara kwa mara. Na katika mji wa Bukavu, mali zinazodaiwa kumilikiwa na kundi la Taverne pamoja na seneta Modeste Bahati Lukwebo zinadaiwa kutaifishwa na kuwekwa chini ya udhibiti wa muungano wa AFC M23. Na hiyo ni kwa mujibu wa hati ya ndani yenye sahini ya tarehe 17 Aprili mwaka wa 2026. Hati hiyo iliyosainiwa na Birwano Shentwali Paul, meneja wa kampuni inayohusiana na kundi hilo la wahasi, inaeleza kuwa baadhi ya hoteli kubwa kama New Riviera na Orchid zilizopo Bukavu zimewekwa chini ya usimamizi kamili wa muungano huo tangu tarehe 31 Machi na mwaka huu. Kwa mujibu wa taarifa hizo, wasimamizi wa maeneo husika waliagizwa kuwasilisha mapato na ripoti za uendeshaji kila wiki kwa idara ya fedha ya muungano ambayo pia inadaiwa kusimamia matumizi ya fedha. Barua hiyo pia inataja kunyang'anywa kwa baadhi ya mali zisizohamishika zinazodaiwa kumilikiwa na seneta huyo. Inaripotiwa kuwa wapangaji wa nyumba fulani waliamriwa kulipa kodi kwa wawakilishi wa muungano huo wa waasi. Aidha, nyumba moja ya kifamilia iliyopo katika eneo la Muhumba ilisemekana kuvamiwa baada ya wakazi wake kufukuzwa, huku baadhi ya wakazi wengine wakiondoka wenyewe kutokana na hofu ya hatua zaidi zinazoweza kuchukuliwa. Hati hiyo pia inaeleza matukio ya uporaji na utekaji wa mali mbalimbali za kundi hilo. Miongoni mwa hali hizo ni pamoja na duka kubwa linalojengwa katika eneo la Kavumu, vifaa vilivyopo Katana pamoja na magari ya vifaa vya viwandani. Orodha hiyo inajumuisha mabasi, magari madogo madogo ya mizigo, jenereta za umeme na vifaa vinavyotumika katika shughuli za hoteli na viwanda.
Kwa mujibu wa vyanzo hivyo hivyo, matukio haya yalianza baada ya muungano kuingia katika mji huo, huku baadhi ya matukio ya unyang'anyi yakiripotiwa kutokea mchana na usiku. Hati hiyo pia inataja kuwepo kwa wapiganaji wenye silaha katika baadhi ya maeneo husika, hali inayosababisha shughuli za biashara kuyumba na kupungua kwa wateja. Hadi sasa muungano wa AFC M23 haujatoa tamko rasmi kuhusu tuhuma hizo, na taarifa zilizomo katika hati hiyo bado hazijathibitishwa na vyanzo huru. Na kwa taarifa hii, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ndiko ambako tunakuja kuhitimisha awamu hii ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa yale ambayo yanazidi kujiri katika mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi tunakusihi ubaki sambamba nasi hapa hapa kwenye channel yetu ili uzidi kufaidi zaidi habari motomoto kutoka kwetu. Basi tukutane kwa majaliwa, asante.